Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimwaleteni jinsi ya kutengeneza jam ya kupaka katika mkate aina mbili, jam ya strawberry na jam ya cherry. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji maji ya limau takribani kijiko kimoja cha kula, sukari kikombe kimoja ambao ni sawa na gramu 210, na mwisho kabisa utahitaji matunda ya strawberry gramu 450. Hatua ya kwanza, hakikisha umeosha matunda yako ya strawberry. Alafu utakata kimea hicho cha juu cha kijani na kisha utakata kwa vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kukata matunda yako ya strawberry, kisha utaweka sukari kikombe kimoja ambao ni sawa na gramu 210 na utakamulia na maji ya limau takribani kijiko kimoja cha kula kwa kutumia mwiko ama spatula kama hii, kisha utachanganya kila kitu vizuri. Utachanganya matunda yako vizuri mpaka utakapoona matunda yako yamejitoa maji kama hivi. Kwa kutumia mixer kama hii, kisha nitasaga matunda yangu ya strawberry. Sitoyasaga sana, nitawacha ibaki na vipande vidogo vidogo. Na ikiwa hauna mixer kama hii, unaweza kutumia blender na ukasaga matunda yako, lakini hakikisha usiyasage yakawa maji maji, hakikisha umebakisha vipande vidogo vidogo. Ukishamaliza utaweka jamu yako katika moto wa kiasi. Hakikisha moto wako ni mdogo ili jamu yako isishike chini, na utakoroga kila masaa ili kuhakikisha jam isishike chini ya sufuria. Utaendelea kukoroga, usiachie mkono mpaka jamu yako itakapovutana na kuwa nzito. Iache iendelee kujipika kwa moto mdogo mdogo mpaka ivutane, na huku ukikoroga kila masaa. Ukitaka kujua jamu yako ya strawberry iko tayari, utachukua kiasi na utaweka katika sahani na utaangalia kama iko majimaji itakuwa haiko tayari, na ikiwa imekuwa nzito kama hivi, basi jamu yako ya strawberry iko tayari. Na jamu yetu ya matunda ya strawberry iko tayari kama unavyoona katika video, na utaweka katika kontena yako ya glasi. Ni vizuri kuweka katika kontena ya glasi maana inakaa kwa muda mrefu. Na jamu yetu ya strawberry iko tayari kama unavyoona katika video. Utaiwacha ipoe kabla ya kuweka katika friji. Na kisha tutatengeneza jam ya cherry ambao kwa jina lingine ni jam ya matunda ya zambarau. Mahitaji ya kutengeneza jam ya cherry, utahitaji maji ya limau vijiko 2 vya kula, sukari vikombe 2.25 ambao ni sawa na gramu 450, na mwisho kabisa utahitaji matunda ya zambarau ama kwa jina lingine cherries gramu 800. Hatua ya kwanza, hakikisha umeosha cherry zako ama kwa jina lingine zambarau, na utatoa vikonde vya ndani na utaweka katika kibakuli kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua.
Ukishamaliza kutoa konde katika zambarau zako, kisha utaweka sukari vikombe 2¼ ambao ni sawa na gramu 450, na utakamulia na maji ya limau takribani vijiko 2 vya kula, na utachanganya kila kitu vizuri mpaka zambarau zako zitakapojitoa maji. Zambarau zako zikishajitoa maji kama hivi, kisha utasaga kwa kutumia potato smasher kama hii, ama unaweza kutumia blender, na utasaga zambarau zako ili tuweze kupata vipande vidogo vidogo. Hakikisha usisage sana zikawa maji maji, inatakikana uache vipande vidogo vidogo katika mchanganyiko wako. Ukishamaliza kusaga zambarau zako, kisha utaweka katika sufuria yako ya kiasi na utawacha zipikike kwa moto mdogo mdogo ili isipate kushika chini. Utawacha jam yako ipikike kwa moto mdogo mdogo huku ukikoroga kila masaa ili jam yako isishike chini. Utaendelea kukoroga, usiachie mkono mpaka jam yako itakapovutana na kuwa nzito. Ukitaka kujua jam yako ya cherries iko tayari, utachukua kiasi na utaweka katika sahani kama hivi, na ikiwa iko majimaji basi jam yako haiko tayari. Na ikiwa itakuwa iko nzito kama hivi, basi jam yako ya matunda ya zambarau itakuwa iko tayari, na epua utoe katika moto. Na jam yetu ya cherries ama jam yetu ya matunda ya zambarau iko tayari kama unavyoona katika video, na utaweka katika kontena yako ya glasi. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, ni vizuri kuweka katika kontena ya glasi maana inakaa kwa muda mrefu. Katika mchanganyiko huu nimepata kontena mbili za jam. Na jam yetu ya matunda ya zambarau iko tayari kama unavyoona katika video. Utaiwacha ipoe kabla kuweka katika friji, na unaweza tolea kwa mkate ama kitu chochote upendacho, na enjoy jam zako. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.